Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakujua kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mungu wainuaye wanyonge kutoka jani, ukawaketisha na wakuu katika viti vya enzi, ufutaye machozi katika macho ya watu waliolia, uitulizaye misiba, uliyetuliza bahari ikanyamaza kimya, uliyegawanya bahari vipande viwili, Israeli wakavuka, uliyemkomesha Farao na majeshi yake. E Bwana, wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya pendo lako na uaminifu. Peke yako unaishi, unamiliki na kutawala. Wewe ni Bwana, unastahili sifa za mioyo yetu. Hata asubuhi ya leo tunakuabudu Bwana, tunaungana na jeshi la malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. Pokea sifa na utukufu na heshima. Baba, uwabariki watoto wako, useme na mioyo yetu, ili mradi na kwa kuwa tumeijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, e Bwana. Baba, utubariki, Baba, utuinue, Baba, utukubali, na damu yako ya thamani ikatunenee mema. Sasa utubariki kuingia na kutoka kwetu, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, seme haleluya.
Bariki sana praise and worship team. Hallelujah. Wangapi wamebarikiwa na uimbaji asubuhi ya leo? Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Hallelujah. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na mimi ninatumia fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa sana kuwakaribisha ninyi nyote kabisa nyumbani mwa Bwana. Karibuni katika uwepo wa Jehova, na katika mlima huu inapatikana haja ya mioyo yetu. Haleluya. Hebu nisaidie kwa kama tunapenda kumpigia Mungu makofi ya shangwe na ya vigelegele, anastahili sifa zetu asubuhi hii ya leo. Haleluya. Hebu naomba wakaribishe watu wawili watatu, waambie karibu katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Acha Mungu wetu atuhudumie kabisa kipekee siku hii aliyoifanya Bwana, na sisi tutaishangilia na kuifurahia. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 17. Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 17 ni neno kuu la semina yetu. Tuliwahi kulitumia pia katika semina za nyuma, lakini nimemwona Mungu akinipa mstari huu kama neno kuu. Theme yetu ya semina yetu ya ndani kuu linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inasema, Baba yangu anatenda kazi, nami ninatenda kazi. Tunazungumza juu ya siku 6 ambazo Mungu alifanya kazi, only 6 days. Na neno kuu linasema, Baba yangu anatenda kazi, nami ninatenda kazi. Neno letu ni lile lile la jana ambalo tunataka kumaliza au kuangalia pale kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Leo ni siku ya tatu ya semina yetu ya ndani, na neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa Mungu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa Mungu. Na pengine ngoja nikusomee kitabu cha Esta, neno lile lile la jana, Esta mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nataka nikukumbushe jambo hapo. Biblia inasema hivi, Esta mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme ameketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uwani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akagusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vema na aje leo, mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, nihimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyonena. Muhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Biblia inasema hivyo mfalme na Hamani wakafika katika Karamu ile aliyoiandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Hata nusu ya ufalme. Mara ya pili anaambiwa hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayomwandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tunaendelea hapo. Esta mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Mara ya tatu mfalme anamwambia Esta, hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta akajibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningali nyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Amen. Jehova Baba, katika jina la Yesu, jina lako libarikiwe Mungu wetu. Asante kwa sababu unapenda kusema nasi. Libariki neno lako na useme nasi, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Mchungaji anapohubiri, na wakati mwingine nikiona watu hawako comfortable najisikia vibaya kidogo. Nitaomba kama kuna wazee wa kanisa watusaidie, lakini kama kuna wale tunawaweka kuhudumu watusaidie kutoa vile viti pale, viwepo pale pale nje. Watu wakija wakute viti pale, tafadhali waweze kuketi katika uwepo wa Mungu. Watu wametumia gharama kubwa sana. Ibada hii asubuhi ni ibada ya gharama. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kuendelea na semina yetu ya ndani na yenye kichwa kinachosema only 6 days, ni siku sita tu. Ni kwa siku sita tu Mungu aliweza kuzifanya mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ni semina ya uchumi, na jana tulikuwa tunaangalia juu ya roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, na tunachokiangalia hapa ni kuangalia masuala ya utulivu, namna ambavyo nafsi zetu na mioyo yetu na maisha yetu kwa ujumla wake yanapasa kupata utulivu, na namna utulivu ulivyo sehemu ya baraka katika maisha yetu. Na tuliangalia main character hapa, Esther. Esther alionyesha utulivu. Nilizungumza jana ya kwamba alikuwa na muda wa maisha ya umisioni. Alikuwa na kipindi cha mpito ambacho alipita nacho katika maisha ya kwake. Na hicho kipindi cha mpito ni kipindi ambacho alikuwa anajiuliza kama yale anayowaza au anayofikiri yanaweza yakatokea kwenye maisha yake, pamoja na mjomba wake Mordekai. Esther akiwa yatima asiyekuwa na baba wala mama, na alijizuia juu ya mambo mengi.
Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka kuzungumza juu ya utulivu kama kumweka Esther kama role model wa utulivu. Na mimi ningetamani sana asubuhi ya leo umfanye kuwa Esther kuwa role model wako ambaye anaweza akakuonyesha namna ambavyo tunapoongea juu ya utulivu tunamaanisha nini katika kutulia. Haleluya. Biblia inasema ukaandikwa waraka wa Hamani, waraka wa mauti, waraka ulioandikwa Wayahudi wakatahayari, waraka uliosainiwa na ikulu ya kwamba tarehe fulani ya mwezi fulani Wayahudi wote watauawa. Biblia inasema Esther akiwa malkia na Mordekai akiwa mlinzi kwenye lango la mfalme alipata habari. Watu wakaanza kufunga na kuomba, lakini Esther akasimama hata kwenda kinyume cha sheria mbele za mfalme, na akafanikiwa kuingia katika nyumba ya mfalme. Biblia inasema alipofika mbele za mfalme, bado moyo wake ulitulia. Hakuingia na kilio, hakuingia akiwa amevaa magunia, hakuingia na roho ya huzuni. Aliingia akiwa amepiga dhahabu, taji la kifalme, piga perfume, ametoka saluni, ameenda ana furaha, wakati mkononi mwake ana waraka wa mauti. My God, my Lord. Kuna watu ambao dhiki kidogo imeshakubadilisha, umeshabadilika, mishipa imekutoka. Kwa nini? Hauna utulivu. Hakwenda akiwa analia, alienda akiwa anatabasamu. Mabibi na mabwana, mbele za maadui zetu tutatabasamu. Kama ni kulia, tutakwenda kulilia chumbani. Sijui kama kuna watu ambao wanaelewa sawa sawa hapa. Usiende unaenda mbele za maadui unalialia, hata kama hicho kitu kimekuuma, nilishakufundisha tena, tafuta uvungu wa kitanda ukalilia hapo. Lakini mbele za adui yako just smile, muonyeshe kwamba nothing happened. My, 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 my. Usije ukafika na maroho ya huzuni, una mpaka watu wengine mmezeeka kabla ya wakati wenu kwa kukosa utulivu. Saa zote umekunja uso, saa zote umeshauvuta, mara mdomo umegeuzia huku, mara pua umenyanyua kama filimbi ya mdachi. Nataka niwaambie, haiwezekani ukaishi maisha marefu. You must smile in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hata kama una dhiki, usitake kuonyesha watu wengine ya kwamba unazo dhiki. Unazo, ukiondoka chumbani mwako usifungie huko chumbani, ambie dhiki baki hapo. Mimi ninatoka kivyangu vyangu, ninatoka na uwezo wa Jehova. Si jambo kwa Yesu, si jambo kwa Yesu. Mai, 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 mabibi na mabwana, sijui ni kwa nini ni wanawake wenye karakta hii ya kuondoka wakiwa na dhiki, lakini wakaondoka wanatabasamu. Esther kama mwanamke mwingine anayeitwa mwanamke Mshunami, aliacha maiti ndani ya mtoto wa pekee, hana mtoto wa pili, mtoto amekufa. Badala ya kuzimia, badala ya kufungwa kamba, badala ya kupiga yowe, akabeba maiti ya mtoto wa pekee akaweka kitandani, akaondoka akamtafuta Elisha alipo. Alipofika kwa Elisha, Elisha anamuuliza, mtoto hajambo, baba hajambo, sijui. Akasema wote hatujambo kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanasema hatujambo kwa jina la Yesu, hatujambo maisha yetu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami, gongo lako lanifariji. Washindi, piga makofi kama paa. Haleluya. Esther akaenda mbele ya mfalme, ndio amependeza kuliko siku nyingine. Mfalme akaangalia akasema, hapa nina mke. Akaingia mbele za mfalme, nguo tu zilimletea kibali. Hamjawahi kujua kwamba nguo zina kibali? Wewe vaa kama bendera ya Kenya alafu ufikirie kwa nini unakataliwa. Na kuonea huruma sana. Nguo, fikiria unavaa nini kesho kabla hujalala. Sio ile uliokutana nayo hapo kwenye kamba unanitokea hapa kama bendera, kama Christmas tree. Oh. Sihangaiki. Esther Akajivika mavazi ya kifalme, akajua nikivaa haya hata Hamani atatetemeka na mfalme hata kama amenuna atatabasamu. Akaingia mbele za mfalme kinyume cha sheria, lakini amepiga vidali vya sawasawa. Mfalme alivyoona akanyosha fimbo mwenyewe bila kutaka. Esta akaingia mbele za mfalme. Mfalme akamuuliza neno, unataka nini malkia? Na haja ya moyo wako ni kitu gani? Niambie chochote utakacho, hata nusu ya ufalme utapewa. Huo ulikuwa ni mtego mbaya sana. Esta ana maono. Esta ni misionari. Esta sio wa kupokea nusu ya ufalme. Esta ana first priority, kipao mbele. Nisaidie kumshika jirani yako, mwambie kipao mbele. Unachopoteaga mpendwa, mahali unapopoteaga na mahali wanapopoteaga watu kiuchumi na kifedha na kiroho na kifamilia na kijamii, mahali ulipovurugwa ni kwenye kipaumbele. Manake ushawishi unakuja nusu ya ufalme. Umefunga, umeomba, umeshajiandaa, ukikutana na mfalme Ahasuero, kitu cha kwanza atakushawishi na nusu ya ufalme. Esta alikuwa sio nusu ya ufalme anataka, alikuwa anataka ufalme kamili. Hiyo ni moja. Lakini ufalme kamili lazima Hamani aondoke. Unajua, angekubali nusu ya ufalme, kama ni nusu ya Tanzania ukaigawanya, Esta angeweza akasema okay, kama ni nusu ya Tanzania nimepewa, nina mikoa labda mikoa iko 30, mimi nimechukua 15 na mfalme anabaki na 15, nitawaondoa Wayahudi wote niwahamishie kwenye mikoa ile 15, na mfalme atabaki na mikoa yake 15 na mimi nitatawala hapo. Lakini first priority haikuwa ni nusu ya ufalme. First priority ni Hamani na kuokoa Wayahudi watoke kwenye kifungo na waraka wa mauti. Sasa hapa shida ni nusu ya ufalme ambao umewakamata watu. Watu wamepoteza, na wewe kinachokutesa ni kupoteza kitu kinachoitwa first priority, kipao mbele. Na mimi nataka nikwambie, katika maisha ya kawaida lazima kuwa na kitu kinachoitwa kipao mbele. Maisha yako lazima yaongozwe na kipao mbele. Lakini usiendele tu, unakutana na nusu ya ufalme, umeacha kipaumbele, umeenda kwenye nusu ya ufalme. Hatari ya Esta ni kwamba waraka wa mauti umesainiwa na rais wa nchi au mfalme. Angeshawishiwa na nusu ya ufalme, angeachana na first priority ambayo ni kuwaokoa Wayahudi, hata kama angepata nusu ya ufalme, lakini mauti ingemwandama kwa sababu hati ya mauaji na hati ya kunyongwa kwa Wayahudi ilikuwa imesainiwa na Ikulu. Sasa kuna watu ambao hawajui first priority, wamepewa nusu ufalme, wamebaki na nusu ufalme, wanahangaika na nusu ufalme. Mai. Esta akamwambia mara tatu, mara mbili kwenye kitabu kile cha mlango wa 5 anamwambia Esta, mama, sema utakalo lolote, my sweetheart, baby. Lakini hakujali majina aliyoitwa. Akamwambia haja ya moyo wangu sio nusu ufalme, haja ya moyo wangu kesho uje kwenye karamu. Mabibi na mabwana, nataka uangalie utulivu wa Malkia Esta, kukaa kwenye karamu, kutabasamu, kuenjoy, kufurahia, na adui yake yuko hapo pembeni ameketi, anamchagulia nyama ya kidari, anamwambia tafadhali kula na paja. Wewe, kuna mtu akinuna anakuwa mweusi kuanzia nywele mpaka kucha. Ukija pale utajua tu huyu mtu ameshakwazika tayari. Hebu nisaidie kumwambia rafiki yako wa jirani, what is your first priority? Kipaumbele chako wewe ni nini?
Na kuomba kesho tena mfalme, wewe na Hamani, usije na watu wengine, njoo na Hamani. Hamani akasema, oh my God, my Lord, ni nani kama wewe Mungu ambaye umenisababisha kuwa mfalme na kuwa waziri mkuu wa nchi hii? Ni nani tena katika ufalme, katika majimbo 120 mwenye nguvu kama mimi za kiutawala, aliyepata kibali mbele za mfalme kama mimi? Akajisifu. Esther akaenda akatulia, anaondoka kwenye sherehe, anawakumbatia. Haleluya, ubarikiwe mpendwa, Mungu atubariki. Kesho tukutane tena. Mfalme akaondoka na furaha, Hamani akaondoka na furaha. Hamani akafika nyumbani kwake, akaita majirani, akamuita na mkewe, akawaambia, nilikwenda leo, nimekaribishwa, nimekula kiti moto, nimekula nyama za kurosti. Esther tena malkia alikuwa ananiosha mikono. Unajua ile sherehe ilikuwa haina wahudumu, ilikuwa ni sherehe ya watu wawili, malkia ndio mhudumu peke yake. Yaani Hamani anasema, yaani kwa mara ya kwanza nimeoshwa mikono. Ai, ai, ai. Kama mimi nilikuwa mchungaji mwanafunzi, nakumbuka nikaenda Boko, nikakuta mzee wa kanisa ni mzungu, mama mmoja mzungu ambaye sasa hivi ni mchungaji wa Azania Front. Nitamwachia usharika hapa, mtamuona. Sasa yule mzungu akiwa mzee wa kanisa akaniosha mkono. Yeah. Ananipa chai, nimemaliza mahubiri. Subutu. Nikasema Mungu, katika vijiji vya Maisha Plaza leo naosha mkono na mzungu. Haleluya. Niliona nyota. Na mimi nataka nikwambie, Hamani akasema, yeye naoshwa mikono na malkia, alafu akiwa amevaa dhahabu. Akaenda akaitisha mkutano wa dharura. Jamani, leo nimeona maajabu. Maajabu. Nimealikwa mimi na mfalme tu. Esther yuko ndani, anafahamu first priority aliyokuwa nayo. Kesho yake tena akaenda. Mfalme akamuuliza swali lile lile. Esther mama, my sweetheart, queen, unataka nini? Hata nusu ya ufalme utapewa. Hamani anaendelea kula pale, sijui alikuwa anamalizia paja. Statement iliyotoka hakuamini. My God, my Lord. Unajua kuna hekima huku duniani ambayo natamani kila mmoja uwe na hiyo hekima katika maisha yako. Kwa sababu kuna wakati ambao umekuwa unajitesa na kujitaabisha na kufurahisha maadui zako. Acha usmile mbele za maadui zako, acha ufurahie, acha umshangilie Mungu, kwa sababu hata kuacha kwenye hiyo taabu, hata kuacha kwenye hayo mashaka, hata kuacha kwenye huo msiba, hata kuacha kwenye hayo majaribu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia wakati Hamani anafikiri kwamba ameheshimiwa, hapo ameshafikia kumuua na Mordekai, hapo ameshajiandaa na kuwa destroy Mordekai na kutengeneza msalaba, ndipo Esther aliposimama akamwambia mfalme, haja ya moyo wangu sio nusu ya ufalme, haja ya moyo wangu ndio hii. Nina furaha gani ikiwa watu wangu tumeandikiwa waraka wa kuuawa, mimi pamoja na Wayahudi wote, na waraka umesainiwa ikulu. Mfalme akainuka katikati ya sherehe akasema, ni nani huyo mtu mbaya aliyethubutu kufanya jambo kama hili? Akasubutu hata kuwaza moyoni mwake kufanya jambo kama hili, na mimi Esther ninakupenda. Esther akamwambia, huyo anayemalizia paja, adui yangu, mtaabishaji na mtesi wangu ni huyu. Hamani akafadhaika mbele ya mfalme na malkia. Watesi wako watafadhaika kila mara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukawa mwisho wa Hamani, ukawa ni mwanzo wa Mordekai. Haujanielewa sawa sawa. Ukawa ni mwisho wa Hamani, ukawa ni mwanzo wa Mordekai. Biblia inasema Mordekai akawa waziri mkuu badala, akawa waziri mkuu mahali pa Hamani. Hoja yangu na mahubiri yangu yanaanzia hapo asubuhi ya leo. Mabibi na mabwana, kama Esther ni malkia, kama mjomba wake Mordekai ambaye ni mlezi aliyemlea Esther, yeye ni waziri mkuu wa nchi. Je, huo ni nusu ufalme au ufalme kamili umehamia chumbani? My first priority sio nusu ufalme. My first priority ni ufalme kamili. Sijui kama kuna watu ambao wananisikiliza hapa, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, piga high five kwao, waambie Simama hapa, ninawatakia baraka za ufalme kamili kwenye maisha ya kwako. Pokea ufalme kamili. Wako wapi mashujaa ambao wanasema tunapokea ufalme kamili, hatutapokea nusu ufalme? Tunakataa vinusu upako, tunakataa vinusu huduma, tunakataa vinusu uimbaji, tunataka uimbaji kamili. Sijui wako wapi wako wapi? Nasema tunakataa nusu ufalme. Wako wapi washindi wanaosema ninakataa nusu ufalme kwenye maisha ya kwangu? Kama ni kusoma, soma madigrii yote. Kama ni biashara, fanya inayoeleweka. Kama ni amani, tafuta amani ipitayo akili za wanadamu wote. Kama ni upako, jaa upako kama Elisha. Nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi, sema Ay. Sijui kama nimeona watu wenye hasira hapa wanaosema tunakataa nusu ufalme, tunataka ufalme kamili. My first priority, kipao changu mbele, sio mambo manyonge, nataka mambo makubwa, sio mambo madhaifu. Hayo siyataki. My. Mimi sijaona watu hapa. My dear sisters, my dear brothers, sisi sio watu wa mambo manyonge, ni watu wa mambo makubwa. Habari ya nusu ufalme tunakataa. Tunataka ufalme kamili juu ya watoto wako. Hawataishia kwenye nusu ufalme, tunawatangazia ufalme kamili. Sijui kama kuna watu walioko hapa ambao wanasema tunakataa nusu ufalme. Unajua, unaweza ukawa na kipawa kumbe ni nusu ufalme. Unaweza ukadhani unafanya biashara ile ambayo Mungu amekupangia, kumbe ni nusu ufalme. Ahasuero amekupiga stop hapo, akakupa kanusu upako, akakupa kanusu ufalme, akakupa kanusu furaha. Kwenye ndoa yako una kanusu furaha, kwenye maisha yako una kanusu furaha, kwenye familia yako una kanusu furaha. Mungu atimilize Yesu Kristo Mwokozi. My. Nasema pokea ufalme kamili. Nasema pokea ufalme kamili. Kama Esther alipokea ufalme kamili, na wewe utapokea. Hebu piga high five kwa watu wawili watatu, waambie pokea ufalme kamili, pokea ufalme kamili. Hautatumikishwa na nusu ufalme, hautaishi kwenye nusu ufalme. Wafanya biashara wote mlioko hapa, hamtafanya biashara vya nusu nusu. Nasema pokea fulu, pokea fulu tena, pokea tele. Wako wapi washindi ambao wanasema my first priority? Nasema first priority yako, kile kipaumbele cha biashara kitatimilika kwa jina la Yesu. Kile kipaumbele cha jukumu lako kwako kitatimia kwa jina la Yesu. Kipaumbele cha elimu yako kitatimia kwa jina la Yesu. Hayupo atakayerudia njiani, hayupo atakayefia njiani. Wote mtafikia malengo ya kwenu. Wako wapi watu ambao wanasema tunafikia malengo? My God, my Lord, nasema pokea tena neema ya Bwana. Pokea kutimia malengo, pokea kutimia malengo. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Nisaidie kupiga high five, mwambie mimi sio wa kuishia njiani, mimi sirudi njiani. Kama wale wanawake walienda mpaka kaburini, hata kama kuna jiwe, hata kama kuna challenge, hata kama kuna changamoto, mimi sio mtu wa kurudia njiani. Nitaenda mpaka nifike mahali Yesu alipo. Nitaenda mpaka nifikie malengo ya kwangu. Vijana mlioko hapa, pokeeni neema ya kufikia malengo, malengo ya maisha yenu, malengo yale ambayo ulianzia, malengo uliyokuwa nayo, hayo hayo. Nasema pokea tena, nasema pokea tena. Kila kitu ni malengo. Hata kwenye ibada hii tuna malengo ya kwetu, tuna malengo na Mungu wetu. Hatutarudia kwenye nusu ufalme, tutaenda kwenye ufalme kamili, tutafika kwenye ufalme kamili. Ninakataa, sijui kama kuna watu wanaokataa pamoja nami, wanaosema hatutarudia hapa, lakini tutasonga mbele. Kama wapo mashujaa, piga makofi, sema haleluya. Ay, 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 ay. Esther Toka mbali. Safari yetu sio ya jirani hapa. Hatujatokea mtaa wa pili, tulitokea Yerusalemu tukiwa watumwa. Tumekuja akawa mlinzi mjomba wangu. Nimekula matembele na dagaa kauzu. Nimeishi kwa shida, nimetaabika. Habari ya ufalme usinishawishi na nusu ya ufalme. Mimi ninataka ufalme kamili. Malengo niliyojiwekea yatatimia. Mjomba wangu yuko pale nje, analinda na rungu, amebeba rungu mkononi mwake. Malengo yangu ni kumtoa mjomba wangu pale nje, apigiwe saluti hapa Ikulu kwa jina. Sijui kama kuna watu wanaosema malengo yangu ni kutengeneza heshima ya familia. Familia yetu ilidharauliwa, ninatengeneza heshima. Ninaamka asubuhi, ninatengeneza heshima. Ninalala kwa shida, ninatengeneza heshima. Nasema pokea neema ya Bwana. Nasema pokea. Wako wapi watu hapa ambao wanasema tunatengeneza heshima ya familia? Piga high five kwa jirani yako, mwambie tengeneza heshima ya familia mpendwa, tengeneza heshima ya familia, tengeneza heshima ya familia. Kama watu waliwadharau, kama watu waliwaona hamna maana, tangu leo familia yako itaheshimiwa. Ay, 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 ay. Wewe ni Esta wa leo. Wewe ni Esta wa leo. Utakayemuondoa mjomba wako kwenye mlango, utakayemnyang'anya mjomba wako rungu. Wapo watu wanaotaabika kwenye familia zetu. Wewe ni Esta wa leo. Wewe ni Esta, wewe ni Esta. Piga high five kwa watu wawili watatu, waambie wewe ndiwe Esta, wewe ndiwe Esta. Usirudie njiani Esta, kaza mwendo kwa jina la Yesu. Usirudie njiani Esta, kaza mwendo kwa jina la Yesu. Usirudie njiani Esta, usirudie njiani Esta. Ninakutia moyo, ninakutia moyo. Wako wapi watu wanaosema ninaendelea mbele? Pokea neema ya Bwana. Piga makofi, sema haleluya. Wale walioidharau familia ya Esta, wale waliokuwa wanamuona Mordekai mlangoni, Biblia inasema kesho, siku ile ile Mordekai alipitishwa kwenye barabara zote kuu, kuanzia Salenda sijui wapi sijui wapi, pam pararara, akatambulishwa na tarumbeta kwa jina la Yesu. Na mimi nasema familia yako itatambulishwa kiuchumi. Wako wapi wakina Esta hapa ambao wanasema tuna usongo wa mambo, tuna usongo wa kufanya mambo? Familia itatambulishwa kwa tarumbeta, itatambulishwa kwa magazeti, itatambulishwa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea, piga makofi, sema haleluya. Wale waliokuwa wanawadharau akina Esta, wale waliokuwa wanaona akina Esta hawana maana, saa ilifika waliona familia yenye maana sana. Na mimi nakuambia Esta wa leo, ambaye hautashawishiwa na nusu ufalme, simamia majukumu ya kwako, simamia vipaumbele. Hata kama kazi ni mbaya, kazini unanyanyasika, angalia first priority kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanataka kuheshimiwa wakiwa ofisini, waheshimiwe na kila mtu. Kama hajaheshimiwa anajisikia vibaya. Ni dharau unidharauvyo, lakini ninajua my first priority, ninajua kipaumbele changu hapa sio heshima. Ni dharau leo nikutengenezea heshima. Wewe peke yako utanipigia saluti, utake usitake, kwa jina la Yesu Kristo utapiga kwa lazima. Mwambie jirani yako heshima inatengenezwa. Haiji heshima bure hapa. Nataka nikwambie kitu nachotaka kuzungumza hapa ili tufanye maombi. Juzi mvua zikiwa zinanyesha sana, nisikilize kwa makini, labda utanielewa. Kuna watu ambao hawanielewi, na hasa ninyi vijana ambao mnaingia university na ishi mambo 25,000. Kilichokupeleka kwenye chuo kikuu ni degree, lakini unaenda huko na boyfriend na girlfriend na babu friend na sugar mami, yote umebeba.
Kilichokutoa nyumbani ni kazi. Umeanza kutoa na maofa ofa siku hizi. Kila mahali unatoa ofa, mchana unatoa ofa, asubuhi unatoa ofa. Are you crazy? Na huku unajidai umeokoka. Umeokoka wapi? Nimekushtukia siku ya leo. Lazima uokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Juzi mvua zikiwa zinanyesha tulikuwa na Walter. Mvua zile zilizonyesha juzi mwezi wa 5 kali, saa 10 alfajiri, kuna tope la hatari. Na nyumbani kwangu unapita kwenye kidongo cha mfinyanzi kweli kweli. Nimetoka nyumbani tu hivi, nimekutana na binti mmoja wa Jangwani hapa. Ni Jangwani sijui Uzanaki. Jangwani, yes. Amevaa uniform za Jangwani. Na mimi ninajua kama anasoma Jangwani. Na mvua inanyesha. Nikamwendea, tukasimama, nikamwambia Walter, shusha vioo, washa taa ili atuone, aone na kola. Alafu namwambia dada, unasoma Jangwani, mimi ni mchungaji wa Kariakoo. Twende mpaka Jangwani na kupongeza sana kwa kazi nzuri unayofanya. Akanitazama, akamtazama na Walter. Walter amevaa miwani hapo kama waziri. Akamtazama. Akatuambia, mchungaji, hii mvua sio ya leo wala haishi kesho. Haijaanza leo, nimeanza nayo. Lakini nakuomba mwende. Nikajua hawa ni wale mabinti ambao walionywa ya kwamba usipewe lifti, kuna mafataki. Mvua inanyesha, tope, baridi, ameloa, madaftari ameatia kwenye Marlboro. Akakataa lift ya Prado. Kwa nini? First priority. Sasa nyinyi wadada ambao mnadanganywa na boda boda, na Mungu alivyo mzuri anakupachika na mimba ya mapacha watatu pa. Wengine wamezaa walemavu. Na hapo ofisini kwangu napokea kila siku wadada wanakuja na vitoto vingi mgongoni mwao. Nilipewa mimba na boda boda. Kuna ngoma zimekataa Prado ya mchungaji wakati wa mvua. Kwa nini? Anaangalia first priority, kwamba hii Prado ni ya leo na kesho itakuwepo. Kama ni ya leo tu, haina sababu ya kunishawishi. Nilisimama hapo nikamwambia, dada, nashukuru kwa kukataa. Hata mimi nakuomba usikubali kupewa lift ovyo ovyo. Lakini kama mchungaji ninakubariki, hiyo elimu unayoitafuta uipate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ninaposimama kwenye madhabahu hii ninambariki, hata jina lake simjui, lakini nataka nikwambie anachokitafuta atakipata kwa jina la Yesu Kristo na abarikiwe. Lakini hapa kuna watu hapa mnashawishiwa na chipsi za Mbeya na unamaliza future yako completely, na unaharibu maisha yako completely. Viazi vya Mbeya, you are not cheap like chips. Wewe sio rahisi kama chips za 500. Wewe ni wa gharama kwa jina la Yesu Kristo. Vijana mlioko hapa lazima muwe na kipaumbele. Unashawishiwa na mkorogo? Si bora ungeshawishiwa na ngozi halisi. Mkorogo. Muone kwanza una haya. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunataka kuomba na watu wanaosema, Jehova nipe ufalme kamili. Kuna mambo ambayo ninayaona kwangu kama nusu ufalme, na mimi nataka ufalme kamili kwenye maisha ya kwangu. Kama ulitimiza kwa Esther, timiliza na kwenye maisha yangu. Mai, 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 mai. Nina dakika moja ya kukuombea. Inua mikono yako pale uliposimama kwa miguu yako. Nataka niombe kwa ajili yako asubuhi ya leo. Kwa namna ya kipekee, Mungu aweke ufalme kamili, utimize malengo ya kwako kama Esther. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako mtakatifu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako.
Nisaidie e Bwana, ikiwa nimepoteza malengo, ikiwa kuna mahali popote nimepoteza malengo yangu, kwa kutaka au kwa kutokutaka, kwa kujua au kwa kutokujua, ninaungama mbele zako hivi leo, ninaomba unisamehe. E Bwana, weka malengo ya utimilifu katika maisha yangu, usinitie majaribuni, niokoe na yule mwovu, na ufalme wako uje, na ufalme wako uje, na uwe ufalme kamili, wala sio nusu ufalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu inua sauti yako, mpazie Bwana pale ambapo unaona umeenda katika nusu ufalme, kuna malengo ambayo hayatimii. Hebu omba mbele za Bwana kwa dakika hii moja. Fungua kinywa chako, omba kwa jina la Yesu, piga kelele mbele za Bwana. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao ni watoto uliowaita kwa majina yako, ni watu wa ufalme kamili, wala sio wa nusu ufalme, wanaotimiza malengo ya kwao. E Bwana, pafunika na damu yako ya thamani, ninakusihi uwabariki, uwepo wako wa kimungu uende pamoja nao. Kila kitu ambacho kinavuruga maisha yao, kila mitego ambayo wamewekewa nafsini mwao, asubuhi ya leo tunavunja laana na mahangaiko na misiba na mashaka ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Jehova uwabariki, Baba uwainue, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bariki kuingia na kutoka kwao. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, acha ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uso wako uende pamoja nao, wabarikie Mungu Mwenyezi. Damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, ikawanenee mema sasa na hata milele. Timiliza muujiza huu Bwana, timiliza muujiza huu Mungu, timiliza muujiza Jehova, timiliza muujiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea dhabihu na sadaka hizi, uzitakase, uzikubali, uzitume zikaifanye kazi yako. Damu ya Yesu ikazinenee mema. Nasi tunawabariki watoto wako wanapotoa sadaka hizi, ubariki kazi ya mikono yao sasa na hata milele. Amen. Inua mikono yako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu awabarikieni na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Na muitwe heri na wabarikiwa. Mungu atimize ufalme kamili katika maisha yenu. Tunakataa roho ya nusu ufalme katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki kuingia na kutoka kwenu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni mkatimize malengo mliyojiwekea katika maisha yenu.